Never. Who's a
Ila wewe tu, wako uwe kwangu na kuabudu. Yesu, Yesu, unisikie unapowazu wengine, usinipite. Uje peke yako, sina mwingine duniani kote wa kwingine. Yesu, Yesu, unisikie unapowazu wengine, usinipite. Usinipite Mwokozi, usikie unapodhuru wengine, usinipite. Yesu, Yesu, unisikie unapodhuru wengine, usinipite. Haleluya. Mungu awabariki wana na binti za Mungu. Tunamshukuru Mungu popote mlipo, wana wa Mungu na binti za Mungu. Tumeiona siku ya leo, tumeiona asubuhi, tumeona mwanga wa jua, si kulingana na kile tulichokionyesha mbele za Mungu, si kulingana na wema wetu, si kulingana na kile tulicho, lakini ni kulingana na neema ya Bwana. Mungu amekuwa pamoja nasi kuanzia mwanzo wa wiki hii mpaka leo ni Jumamosi, tumefika kwa uwezo wa Mungu. Jina la Bwana libarikiwe sana. Natumaini popote mlipo mna afya njema, na wale wanaougua basi nawapa pole katika jina la Yesu Kristo. Amini, kila kitu kinawezekana. Ukiamini, ukiwaambia mlima huu ng'oka ukajitose baharini, inawezekana katika neno la Mungu. Maana imani itatufanya sisi tuhesabiwe haki. Mungu awabariki sana. Aliye mgonjwa samahani, Aliye mgonjwa, aliye mzima wakati huu, ni muda wa kumshukuru Mungu, kwa sababu neno la Mungu linasema shukuruni katika kila jambo. Haijalishi upo katika hali gani, haijalishi unajikuta katika mazingira magumu, lakini una haja ya kumsahau Mungu. Una haja ya kumsahau Mungu, kujifanya kwamba Mungu hayupo. Mungu yupo hata kama unapita katika wakati gani. Usidhani kwamba katika wakati mgumu ulionao kwamba Mungu amekuacha. Mungu anaruhusu vitu kama hivyo ili aweze kuona utukufu wake, ili aweze kutukuzwa katika hayo. Kwa hiyo usikate tamaa, hata kama unapitia magumu gani, hata kama ungepitia shida gani. Wewe shikilia Mungu na uwe mwaminifu kwa Mungu, utaona mkono wa Mungu. Bwana awabariki sana. Bila kukawia, leo tuna mada fupi sana kulingana na muda. Mada yetu ya leo ni mimi si yule wa zamani tena. Mimi si yule wa zamani tena. Tunaenda kumwomba Mungu. Mungu wetu na Bwana wetu Yesu Kristo, ubarikiwe jina lako, kwa maana wewe ndiye Mungu wa kweli. Tunakuja mbele zako tukiwa na madhaifu mengi Bwana. Turehemu ukitubariki katika jina lako Bwana wetu Yesu Kristo. Tuweke chini ya damu yako ili tuweze kupata ondoleo la dhambi. Tunajua tunaanguka katika mengi Bwana, katika kuona, kusikia pamoja na kutenda. Tunayo mengi, tunauchukiza moyo wako, tunahuzunisha moyo wako. Baba, andamana pamoja nasi. Njoo Baba, uingie katika mioyo yetu ili maisha yetu Baba yaongozwe na wewe. Wewe ndiye uwe kiongozi wa kweli, kwa sababu unatuwazia mema kila siku. Bariki ibada ya leo na ikabidhi mikononi mwako. Uanze pamoja nami na kumaliza pamoja nami. Nitumie kama chombo, mimi siwezi. Wazo lako liwafikie walengwa. Ni katika jina lako Bwana wetu Kristo tunaomba. Bila kusahau Baba, wale ambao ni wagonjwa waponye katika jina lako Bwana wetu Kristo. Wale wenye mahitaji mbalimbali yajibu Baba katika jina lako Bwana wetu Kristo. Tunaomba tukiamini wewe ni mwaminifu, utatenda kwa imani. Ni katika jina lako tukufu la Bwana wetu Yesu Kristo, mkuu wa wote, Mungu mwenye nguvu, Mungu wa kweli, Mungu mkuu. Haleluya. Karibuni sana. Karibuni sana katika kipindi chetu. Kabla ya kuendelea, naomba tusome katika neno la Mungu kitabu cha Wakorinto wa pili, Wakorinto wa pili, Wakorinto wa pili sura ya ngapi? Sura ya 5 mstari wa 17. Sura ya 5 mstari wa 17. Tunasoma katika jina la Bwana wetu Yesu Kristo. Hata imekuwa mtu akiwa ndani ya Kristo amekuwa kiumbe kipya, ya kale yamepita, tazama yamekuwa mapya. Tukisoma sura ya 16, sura ya 5 mstari wa 16 unasema, hata imekuwa sisi tangu sasa hatumjui mtu awa yeyote kwa jinsi ya mwili, ingawa sisi tumemtambua Kristo kwa jinsi ya mwili, lakini sasa hatumtambui hivi tena. Mungu awabariki. Wapendwa katika Kristo, Mungu anatupenda. Mungu anatupenda, ndio maana alidhihirisha upendo wake kwetu. Kitu alichokifanya Bwana asingeweza mtu yeyote kukifanya. Maana sauti ililia huko juu, sauti ya ole, sauti inayoita nani asaidie, lakini hakupatikana hata mmoja. Lakini mwana kondoo wa Mungu, haleluya, akaja akakifungua kile kitabu ambacho kilikufungulia wewe na mimi, kilifungulia yule na yule leo, ili tuweze kusema jambo la wokovu, ili leo tuweze kuzungumzia maneno ya wokovu, ili leo tuweze kuzungumzia maneno ya rehema. Mungu akubariki sana. Kitabu kile kilifunguliwa. Yohana alilia, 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 Akajiuliza, nani ambaye angeweza kutusaidia? Nani ambaye angeweza kutuokoa? Nani ambaye yeye mwenyewe alijiona mtenda dhambi asingeweza? Lakini mwana-kondoo ambaye ni mkamilifu akachinjwa, damu ikamwagika kwa ajili ya kanisa, damu ikamwagika kwa ajili yangu mimi na wewe. Leo tumepata wokovu, si kwa juhudi zetu, bali ni kwa neema ya Mungu. Mungu awabariki sana. Ndugu zangu wapenzi, sote tumeokolewa kwa neema. Kwa neema ya Mungu, maana hakuna anayestahili, hakuna aliyestahili, hakuna aliyekuwa ambaye ana haki ya kupewa hiyo neema. Ndiyo maana tunasema hakuna wokovu bila Mungu. Kazi yetu tunahubiri, kazi yetu tunapanda mbegu, lakini anayekuza mbegu, anayesababisha mbegu iweze kuota ni Mungu peke yake. Maana yeye ndiye anayejua mbegu ni aina gani na inafaa kwa udongo huu. Mungu awabariki sana. Hakuna wokovu nje ya Mungu wetu ambaye ni Bwana wetu Yesu Kristo. Wokovu unapatikana kwake. Ndiyo maana neno la Mungu linasema ambaye hajiamini amekwisha kuhukumiwa, lakini aliyeamini ana uzima wa milele. Mungu awabariki sana. Mungu awabariki wapendwa. Ni ngumu sana kuelewa hili. Ni ngumu sana kuelewa hili. Tambua kwamba somo letu la leo, mimi si yule wa zamani tena. Mimi si yule mtu wa zamani tena. Mimi si yule uliyeniona nikiwa mwizi. Mimi si yule uliyeniona mimi nikiwa mchawi. Mimi si yule uliyeniona nikitukana. Mimi si yule uliyeniona mimi ni mlevi. Leo nimekuwa kitu kipya kwa sababu nipo ndani ya Kristo. Haleluya. Mungu akubariki sana. Kuna watu ambao wapo katika mpango wa wokovu na wengine hawapo kwa sababu ndiyo mapenzi ya Mungu. Neno la Mungu linasema hakupotea hata mmoja kwa wale ulionipa Baba. Ina maana kulikuwa mapenzi ya Mungu ya wale walioteuliwa kimbele kabla ya misingi ya ulimwengu. Kuna watu waliochaguliwa kimbele, yaani kabla misingi ya ulimwengu kuwako, wao walikuwa tayari wameshachaguliwa. Ndiyo maana inakuwa ngumu leo kuamini. Uliyemuona mwizi jana, uliyemuona mchawi jana, uliyemuona msengenyaji jana, leo unamuona anahubiri akiwa mchungaji wa kanisa. Mungu awabariki sana. Ni ngumu, lakini tunatakiwa kuwa na macho ya kiroho ili tuweze kuona mambo haya, kwa sababu tunapotazama jinsi ya mwili tunaona mtu mwizi, tunaona mtu mchawi, tunaona mtu ambaye haeleweki, tunamuona mlevi, lakini ndani yake Mungu aliweka kitu katika asili yake, katika umilele. Mungu awabariki sana. Katika umilele kuna jambo ambalo Mungu aliweka ndani yake. Leo tunaona ulevi, leo tunaona usengenyaji, leo tunaona mambo lukuki katika ndani ya mtu huyo, lakini tambua kuna jambo ambalo ulioni, unatazama katika macho ya nyama. Ukitazama kwa undani zaidi katika mambo ya roho, kuna jambo Mungu aliliweka ndani ya huyo mtu, na ni hilo ambalo litamfanya yeye aweze kuhesabiwa haki, kwa sababu alichaguliwa muda bado tu. Ndio maana unamuona leo ni mlevi, ndio maana unamuona leo ni mchawi, ndio maana unamuona leo ni msengenyaji, kwa sababu hakuna hata mmoja aliyepotea kwa wale aliyopewa. Haleluya! Hiyo ni amina, kwa sababu ni neno la Mungu. Hakuna hata mmoja aliyepotea kwa wale aliyopewa Bwana, ambao waliwaona kabla ya misingi ya dunia, katika umilele. Dunia haijakuwapo, hao watu walichaguliwa. Ndiyo maana usishangae, unaweza ukajiuliza ukasema, kwa nini Mungu alichagua? Kwa nini Mungu hakutuambia huyu na huyu? Mbona Mungu ana upendeleo?
Mbona Mungu amewachagua wamoja wengine akawaacha? Hatuwezi kumuuliza Mungu maswali kama hayo, kwa sababu Mungu ni kama bosi. Mungu ni bosi. Mungu ni mkuu. Mungu ni msimamizi wa yote. Mungu anajua kwa nini, na Mungu anachokiwaza hakina mapungufu, kina nguvu ndani yake, kina faida ndani yake. Kwa hiyo hatuwezi kumhoji Mungu. Hatuna sifa hizo, hatuna sifa za kuongea na Mungu, kumuuliza maswali ambayo hayafai, kumuuliza maswali ya uumbaji wake, kumuuliza kwa nini ulichagua hili. Tutakuwa tunakosa adabu mbele za Mungu. Mungu ni Baba. Hebu jifikirie leo, babu yako wa babu yake ya babu yako anamuita Mungu Baba. Sembuse wewe ndugu yangu, leo ukae ukimhoji Mungu kwa nini ulifanya hivi, ni ukosefu wa adabu. Tujitahidi kumheshimu Mungu, tujitahidi kumwinua Mungu, tumuweke nafasi yake peke yake, maana hakuna kama yeye. Yule unayehisi kwamba ana nguvu katika ulimwengu huyo sio Mungu. Maana kuna Mungu ambaye alimuumba hata huyo unayemwona na nguvu leo. Kwa hiyo Mungu ndiye peke yake anayo nafasi ya kipekee ambayo haifananishwi na nafasi zote katika ulimwengu huu, hata huko juu mbinguni. Mungu awabariki sana. Bwana Yesu alisema hakuna aliyepotea kwa wale ulionipa. Naomba tusome katika neno la Mungu kitabu cha Waefeso. Kitabu cha Waefeso, Waefeso sura ya kwanza mstari wa 3 hadi wa 4. Atukuzwe Mungu Baba wa Bwana wetu Yesu Kristo, aliyetubariki kwa baraka zote za rohoni katika ulimwengu wa roho ndani ya Kristo. Sura ya 4, mstari wa 4 unasema, sura ya kwanza wa Efeso mstari wa 4, kama vile alivyotuchagua katika yeye kabla ya kuwekwa misingi ya ulimwengu. Haleluya. Ili tuwe watakatifu, watu wasio na hatia mbele zake katika pendo. Mungu awabariki sana. Hapa nataka nikuonyeshe tu. Hapa nataka nikuonyeshe jinsi Mungu alivyotuchagua kimbele.
It's 14 hours.
Jinsi Mungu alivyotuchagua kimbele. Mungu ana watu wake aliowachagua, aliowaona kimbele kabla ya misingi ya ulimwengu kuwako. Ndiyo maana leo mimi na wewe sio bahati mbaya kupatikana katika neno la Mungu. Ndiyo maana mimi na wewe leo sio bahati mbaya kumwamini Mungu, kwa sababu tulikuwa katika mpango wa kuamini Mungu. Lakini sio sababu ya kuhisi yule leo ambaye bado hajaingia kwamba hayupo katika mpango. Hapana, sijasema hivyo. Nataka uamini kwamba kile unachokiona leo sio bahati mbaya. Mungu habahatishi. Mungu aliviona kabla ya misingi ya dunia, akafanya saini, akakamilisha kazi yake. Kwa hiyo alivyokuja, alikuja kuwakomboa wale ambao aliwaona kabla ya misingi ya ulimwengu. Sema haleluya, sema amen. Mungu hakuja kuangalia kutafuta tafuta, hapana. Alikuwa na listi ya watu wake, alikuwa anawajua kwa sababu aliwaona kabla ya misingi ya ulimwengu. Haleluya. Naomba tusome tena sura ya kwanza mstari wa 4 wa Efeso. Inasema, kama vile alivyotuchagua katika yeye kabla ya kuwekwa misingi ya ulimwengu, ili tuwe watakatifu, watu wasio na hatia mbele zake katika pendo. Haleluya. Mungu alituchagua kabla ya misingi ya ulimwengu. Wewe na mimi leo sio bahati mbaya. Yule ambaye anayekuja naye sio bahati mbaya. Yule ambaye hajaokolewa leo, lakini kesho ni siku yake pia.
Sio mapenzi yetu, hayo ni mapenzi ya Mungu, kwa sababu ndivyo neno la Mungu linavyosema. Neno la Mungu linasema sio bahati mbaya, tulichaguliwa kabla ya misingi ya ulimwengu, tulichaguliwa kabla ya misingi kuwekwa. Mungu alituona katika umilele, akatuchagua, akatufanya kuwa wana na binti zake. Sema amen. Mungu ni mwema sana, aliyetupenda hata kama tukustahili, aliyetupenda hata kama tungekuwa watu wa chini sana, lakini akatuinua, akatufanya viumbe wenye thamani, akatupenda, akakubali kumwaga damu kwa ajili yetu, ili alikomboe kanisa, ili amkomboe yule aliyepotea, ili amkomboe yule ambaye alikuwa hajielewi, ili amkomboe yule ambaye angestahili kifo, lakini ana uzima wa milele. Haleluya. Mungu akubariki sana. Neno la Mungu ni tamu sana. Tunapolisikiliza na kufanya ama kutenda yale ambayo tunayasikia, basi Mungu anafurahi sana, Mungu anapenda sana, Mungu anatuongezea nguvu, anatubariki, anatuonyoshea njia, anatuonyesha mengi katika maisha ambayo tusingeona kama tungekuwa katika maisha ya dhambi. Mungu awabariki sana. Katika watu hao waliochaguliwa na Bwana, inawezekana wamoja leo bado ni walevi, bado ni wezi, bado ni wachawi, bado ni watukanaji, bado ni wasengenyaji na wasiokuwa na adabu na kadhalika. Kinachosababisha kwamba uwaone hivyo leo, lakini walikuwa katika mpango wa Mungu, ni kwamba saa bado haijafika. Saa bado haijafika, ndio maana unawakuta hawajaingia katika mwili wa Kristo, hawajaingia katika kundi la wana wa Mungu. Wapo katika ulimwengu, lakini katika huo ulimwengu kuna watu waliochaguliwa na Mungu. Wapo katika ulimwengu, wapo wanaishi na watu wengine, lakini katika hao watu kuna watu wa Mungu, kuna watumishi wa Mungu, kuna wanajeshi waliochaguliwa na Mungu. Mungu awabariki sana. Hajaingia katika nyumba ya Bwana, yaani mwili wa Kristo. Wengine tayari wameshaingia, lakini wamoja hawajaingia. Na hao ambao hawajaingia ndio hao leo unawadhihaki, ndio hao leo unawadharau, ndio hao leo unawaona watu ambao hawafai. Wewe unayejiita mtakatifu, wewe unayejieneza kila kitu, wewe unayejiona wewe ni mkamilifu, kuna watu unaowadharau leo, lakini wapo katika mpango wa Mungu. Haleluya! Naomba uamini hili, naomba uone hili kwa makini, naomba umuombe Mungu ili akuonyeshe hili, kwa sababu usipokuwa na maisha, usipokuwa na macho ya kiroho, usipokuwa na upambanuzi wa kiroho, unaweza kumdharau kila mtu ambaye haendi kanisani. Unaweza ukamdharau kila mtu ambaye haongelei maneno ya Mungu. Unaweza ukamdharau kila mtu ambaye hahusiani na neno la Mungu. Lakini tambua, katika wale ambao unaona hawahusiani na neno la Mungu, kuna watoto wa Mungu na binti za Mungu. Sema amen. Wale unaowaona walevi leo, wale unaowaona wachawi leo, wale unaowaona watukanaji leo, kesho ni wana na binti za Mungu. Kesho ni ndugu zako katika Kristo. Kesho ni wachungaji ambao watapewa kipawa cha Roho Mtakatifu, ambao watapewa uwezo wa kuliongoza kanisa la Mungu, kwa sababu walikuwa katika mpango wa wokovu. Mungu akubariki sana. Mungu alitujua kimbele, Mungu alituchagua kimbele, akatufanya sisi kuwa wana na binti zake ili tuweze kuishi katika pendo. Hivyo ndivyo neno la Mungu linasema. Hakuna haja ya kushangaa, hakuna haja ya kushangaa jambo hilo, maana Bwana Yesu anasema, nilikuja Kwa ajili ya kondoo waliopotea. Kondoo aliyepotea ni yule asiyejua njia. Alikuwa katika njia lakini akapotea, hajui kurudi nyumbani. Sasa Bwana Yesu alivyokuja, alikuja kuwarejesha nyumbani watu hao ili waweze kujua mahali pao. Haleluya! Hiyo ndiyo kazi. Maana Biblia inasema mtu akiwa mzima hana haja ya kupata matibabu. Namaanisha mgonjwa ndiye anayetafuta tabibu ili aweze kuponywa ugonjwa wake. Lakini mzima hawezi kutafuta yule ambaye anaweza kumponya ugonjwa wake. Kwa hiyo kwa wale wagonjwa walihitaji neno la Mungu, walihitaji nuru, ambaye wagonjwa ni wale ambao waliokuwa wajielewi, wale waliopotea. Ndiyo Kristo aliyokuja kwa ajili ya watu kama hao. Kristo alikuja kwa ajili ya wagonjwa ambao walihitaji tiba. Tambua, Mafarisayo walijifanya wao sio wagonjwa, ndiyo maana walimsulubisha, ndiyo maana walimkataa na kukataa maneno yake. Lakini kwa wale waliopondeka mioyo yao wakakubali ukweli wa Mungu, walibarikiwa. Walibarikiwa na Mungu, walipewa kipawa cha Roho Mtakatifu, walipokea kibali machoni pa Mungu, kwa sababu waliona kile ambacho Bwana Yesu alikileta kama mfano katika ulimwengu. Mafarisayo hawakuona hilo. Mafarisayo walijiona kwamba wao ni wazima, walijiona wao wamekamilika, basi hawakuhitaji neno la Mungu. Na wao ndio wanaonekana sasa ni wagonjwa zaidi, kwa sababu yule anayejifanya kwamba yeye ni mzima, kumbe ndani ni mgonjwa, hajielewi. Na yule anayejikubali kwamba yeye ni mgonjwa na anaonekana mzima, huyo ana uweri mbele za Bwana kuliko yule anayejifanya yeye si mgonjwa, kumbe na ana ugonjwa ndani yake. Mungu akubariki. Si ngumu sana kuona wateule wa design hii, lakini wapo wengi sana. Tunashangaa na kuwa na mashaka tunapowaona wao ndio sasa hivi wapo kwenye mstari wa mbele katika mambo ya Mungu. Hili linawezekana, maana Mungu ana uwezo wa kumbadilisha mwanadamu jinsi anavyotaka yeye. Mungu ana uwezo wa kumbadilisha mwanadamu jinsi anavyotaka yeye. Mungu anambadilisha mwanadamu anavyotaka yeye, anavyotaka yeye Mungu. Ndio mnavyomaanisha. Mungu ana watu wake kila mahali. Kinachowafanya watu wasijue ni kwa sababu tunaona mara nyingi yale ya nje. Tunamuona mtu kwa mwonekano wa nje, tunamtabiri mtu kile tunachokiona, tunamuona mtu kwamba hafai kwa sababu tunaona nje yake, lakini hatuoni kile ambacho Mungu alikiweka ndani yake. Hatuoni ndani ya huyo mtu kuna kitu gani ambacho kimewekwa ili kiweze kuthibitisha kwamba yeye ni mwana ama binti ya Mungu. Lakini Mungu mwenyewe aliyekiweka anakiona na anajua kwa sababu gani alikiweka. Tunaendelea. Mungu ana watu wake kila mahali. Kinachowafanya watu wasijui ni kwa sababu tunaona mara nyingi yale ya nje. Narudia tena. Lakini usishangae, usiwe na mashaka ukikutana na mtumishi wa Mungu ambaye jana ulimuona kwamba ulimchukulia ni mtu ambaye asiamini, ulimuona kwamba yeye ni mambo ya kawaida sana ndani yake, ulimuona ambaye ni mtu ambaye ni mtesi kwa watumishi wa Mungu, ulimuona kwamba yeye yuko mbali na neno la Mungu, lakini leo unamkuta katika sura nyingine. Usiwe na mashaka naye. Unaweza ukawa na mashaka kama binadamu, lakini ukiangalia sana vizuri kiroho utagundua kile kilicho ndani yake. Kwa hiyo hapa tunasema Mungu ana uwezo wa kumbadilisha mtu vyovyote anavyotaka.
Mwizi wa jana anaweza kuwa mchungaji leo. Mchawi wa juzi anaweza kuwa mtumishi wa Mungu leo. Haleluya! Kwa Mungu hakuna lisilowezekana. Kila kitu kinawezekana. Kwa Mungu alipo gumu, yote yanawezekana. Haleluya! Kwa Mungu yote yanawezekana. Hakuna gumu kwa Mungu, yote yanawezekana. Ndio maana inawezekana kuna watu wanakuja kukuombea. Kuna watu unawakuta katika sura ya kimungu ambao wamebadilika ghafla, hukutegemea. Ni watu ambao walikusumbua huko jana katika mambo ya Mungu. Walikuona wewe ni mpumbavu, walikuona wewe ni mjinga kwa sababu unafuatilia mambo ya Mungu. Lakini hao watu leo utawakuta wamekuwa busy na Mungu, na inawezekana hata zaidi yako, wamekuwa zaidi na zaidi watumishi wa Mungu, wamekuwa karibu, wamekuwa wakipenda sana maneno ya Mungu, na leo wanawaombea watu na watu wanapona. Lakini wewe bado una mashaka. Samani. Lakini wewe bado una mashaka. Wewe bado unatilia mashaka. Unaona kwamba haiwezekani. Wakati yote hayo ni mambo ambayo Mungu anayatenda na inawezekana kwa Mungu. Uliyemwona jana ni mwizi, leo ameokolewa, anayo furaha ya kupata wokovu. Huyo ni ndugu yako katika Kristo. Huyo ni dada yako katika Kristo. Kwa sababu yote yako mikononi mwa Mungu, na wote aliowachagua anawafanya kuwa wanawake na binti zake kulingana na muda yeye aliyouchagua. Kwa hiyo inawezekana ulikutana na huyo mtu siku za nyuma, leo umekutana naye katika sura nyingine. Sema amin, mtukuze Mungu, kwa sababu Mungu ameitenda kazi yake. Anawarejesha wale waliokuwa wake katika nyumba yake, anawarejesha wale wake katika mwili wake. Mungu awabariki sana. Naomba tusome Matendo ya Mitume. Matendo ya Mitume sura ya 9. Matendo ya Mitume sura ya 9 mstari wa 18 hadi 27 tutasoma. Akala chakula na kupata nguvu. Sauli ahubiri katika Dameski, akawa huko siku kadha wa kadha pamoja na wanafunzi walioko Dameski. Sauli akahubiri katika Dameski, akawa huko siku kadha wa kadha pamoja na wanafunzi walioko Dameski. Samani. Mara akahubiri Yesu katika masinagogi kwamba yeye ni mwana wa Mungu. Na wote waliosikia wakashangaa wakasema, siye huyu aliyewaharibu walioliitia jina hili huko Yerusalemu? Na hapa alikuwa amekuja kwa kusudi hilo, awafunge na kuwapeleka kwa wakuu wa makuhani. Sauli akazidi kuwa hodari, akawatia fadhaa Wayahudi waliokaa Dameski, akithibitisha ya kuwa huyu ndiye Kristo. Sauli akaokoka kuuawa na Wayahudi. Hata siku nyingi zilizopita Wayahudi wakafanya shauri ili wamuue, lakini hila yao ikajulikana na Sauli, wakamvizia malangoni mchana na usiku wapate kumuua. Wanafunzi wake wakamtoa usiku, wakamshusha ukutani, wakimtelemsha katika kapu. Sauli akiwa Yerusalemu. Na Sauli alipofika Yerusalemu, alijaribu kujiunga na wanafunzi, nao walikuwa wakimwogopa wote, wasisadiki ya kuwa yeye ni mwanafunzi. Lakini Barnaba akamtoa akampeleka kwa mitume, akawaeleza jinsi alivyomwona Bwana njiani, na ya kwamba alisema naye, na jinsi alivyohubiri kwa ushujaa katika Dameski kwa jina la Yesu. Mungu awabariki sana. Paulo alikuwa ni mtesi kwa watumishi wa Mungu. Paulo alilivuruga kanisa la Mungu mpaka watumishi wa Mungu wakawa wanamwogopa Sauli. Kipindi hicho anaitwa Sauli. Andiko hili ndilo la mwisho. Nataka uelewe somo letu leo. Somo letu ni mimi sio yule wa zamani tena.
Kwa hiyo kuna mabadiliko katika maisha ya mwanadamu. Sauli alikuwa ni mtu ameshikilia Torati. Torati ni sheria ambayo iliwekwa, ambayo ililetwa na Musa, kupitia Musa. Torati ni sheria ambayo Mungu alimpa Musa kwa ajili ya wana wa Israeli, ambayo ilikuwa sheria ingewaongoza katika mambo mengi, katika mila zao, katika mambo mengi sana ambayo waliishi kipindi hicho. Na Torati iliheshimika sana. Watu wangepigwa mawe kwa ajili ya kuvunja Torati kwa sababu ilikuwa imeamriwa. Na watu waliosoma, watu walioshikilia Torati, mmoja wao ni hawa akina Sauli. Sauli aliwatesa sana, aliwaumiza sana wanafunzi wa Bwana Yesu, aliwatesa sana wale walioamini jina la Yesu. Lakini kilichotokea ni kwamba Sauli alibadilishwa, na ndiko tulikopata kauli ya kusema kwamba mimi si yule wa zamani tena, kwa sababu Sauli angesema nao katika lugha hii. Watu walimshakia. Baada ya Sauli kupigwa upofu, akaambiwa aende kwa Anania ili aweze kutolewa yale magamba ambayo yalikuwa ndani ya macho yake. Lakini Anania alivyopandwa na Roho Mtakatifu, Anania alivyoingiwa na Roho Mtakatifu, samahani, Anania alivyompokea Roho Mtakatifu, akaonyeshwa maono, akamuuliza Bwana, yule namjua Paulo, Sauli ni mtesi, hajapewa jina la Paulo, anaitwa Sauli. Yeyote ambaye angesikia jina la Sauli kipindi kile alikuwa ni mtu wa kuogofya sana, alikuwa ni mtu anaogopwa kulingana na vitendo alivyokuwa akivifanyia wana wa Mungu. Alikuwa hapendi jina la Bwana litangazwe, alikuwa hataki, alikuwa anaamini kile anachokisimamia ndiyo kweli. Kwa hiyo angemuua mtu na akidai kwamba anamfanyia Mungu kazi, lakini alikuwa sio katika mapenzi ya Mungu. Akakutana na Bwana siku hiyo, akapigwa mweleka, akaanguka chini, akajikuta haoni tena. Tokea siku hiyo Sauli akawa Paulo, akabarikiwa na Mungu, akapewa kazi ya kuhubiri Injili katika mataifa. Paulo angesema kauli hii alipokuwa akishakiwa na Wayahudi, alipokuwa akishakiwa na wana wa Mungu kwamba si yule wa zamani huyu. Paulo angesema, mimi si yule wa zamani tena, nimebadilishwa na Bwana, nimekuwa kiumbe kipya, nimekuwa kiumbe kipya katika Kristo. Haleluya! Kubadilishwa kupo na inawezekana. Kama Sauli alikuwa Paulo, hata wewe leo ndugu yangu inawezekana. Amini Mungu anaweza. Amini Mungu hashindwi. Amini Mungu anakupenda. Hata kama wewe ni mchawi leo, na kuomba sikiliza maneno ya Mungu, na kuomba uamini. Hata kama wewe upo katika mpango wa Mungu, ndugu yangu, nakusihi kwamba utakutana na neno, utakutana na neno, utakutana na Mungu. Maana mimi siwezi kukuokoa, lakini Mungu ndiye anayeokoa. Wokovu hutoka kwa Mungu. Mungu awabariki sana. Usikose kushare, kulike, kusubscribe kwa ajili ya kuendeleza huduma, na Mungu atakubariki kwa kazi unayoifanya. Tutakutana katika video inayokuja. Mungu awabariki sana. Haleluya.